Ya Jacqueline Mbone, mama wa watoto watatu mwenye umri wa miaka 37 na mtaalamu wa ususi, inataka haki baada ya kifo chake cha kikatili huko Kericho. Inadaiwa kuwa mwili wake uliteketezwa kwa moto na polisi wanachukulia tukio hilo na kesi ya mauaji, jambo ambalo lililozua zaidi mshtuko mkubwa kwa jamii. Dada yake marehemu Caroline Mbobe amedai kuwa Mbone aliuawa nyumbani kwa baba mkwe ama mkwe wake pembezoni mwa mji wa Kericho. Kamanda wa polisi wa Kericho Tom Makori amethibitisha kuwa uchunguzi bado unaendelea.
Serikali, ningependa niambie Waziri Murkomen aingilie kati asua hii kesi ya huyu msichana mwenye alichomwa ndani ya nyumba na father in law, aweze kufuatilia huyo father in law. Sisi kama familia tunasema ni suspect. Hajachukua wakati wake hata ya kwenda kurekodi statement police station, hata kukuja kufariji familia.
Saa 11:30 nikaenda mpaka kwa hiyo crime scene, nikaingia ndani ya hiyo nyumba, nikapata dada yangu amewekwa kwenye kona, ni kama mwenye aliuliwa alafu ndio akachomwa, kwa sababu hiyo nyumba haikuwa imechomeka, lakini mwili yake ilikuwa imechomeka kabisa, hata ungeweza kumtambua. Hiyo familia mahali alikuwa anaishi hawajakuja hata kusema pole na hata hawajaonekana kuja tuongee tuulize ni nini mbaya. Na polisi pia tumeenda polisi pia hawajawashika. Sasa tulikuwa tunataka haki itendeke kwa sababu tunashindwa, tunaambiwa tungoje na hatujui, na kesho tunaenda kuzika.
Katika taarifa tofauti.